Kabri, kabri, walqabru sunduqul amal, na kila mmoja wetu ataingia, na hujui ni leo ni kesho, wala haina sababu kifo. Tusiweni Waswahili, mtu akipewa habari fulani amekufa akaanza kuuliza. Hiyo ni suala ya kujipima. Wasikia fulani amekufa, alikuwa na nini? Ah, hujui fulani alikuwa na sukari. Sasa wajipima wewe, mimi ninayo sukari, mimi sina, kwa vile hii sina sukari, kwa hivyo kufa bado. La, kifo ni wakati wowote, kwa mtu yoyote, saa yoyote, mahali popote. Aina ma takunu yudrikumul maut walau kuntum fi burujin mushayyada. Popote mulipo kifo kitakufikia, popote ulipo kifo kitakufikia, na ukifikiwa na kifo ndio umeingia kaburini. Umepanga katika ibada zako kwamba Mungu akujalie ni mwenye kuyajibu masuala hayo, na si kwamba wewe utayapanga hapa ulimwenguni. Sinkiulizwa mtume wako nani, utasema ni Muhammad, kisha ufanye maovu yako, utashindwa, kwa sababu kule ni antakana Allahu alladhi antaka kulla shay'in, anayetamsha watu huko ni Allah. Ikiwa wewe ni mwema utaweza kutamka, ikiwa wewe ni munafiki hutoweza kutamka. Na katika munafikina ni Abdullah ibn Ubay ibn Salul aliyesali nyuma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, aliyemjua sura zake Mtume sallallahu alaihi wasallam, na siku ya kaburi atashindwa kusema alikuwa ni Rasulullah. Ninachowahusia mimi ndugu zangu Waislamu na kujihusia nafsi yangu ni kwamba kabri iko mbele yetu na ibada zetu ni chache. Kabri iko mbele yetu na ibada zetu ni chache. Sala zetu ni za kubambanya, saumu zetu ni za kuchanganya na maovu, zaka zetu ni za riba. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, kabri iko mbele yetu na hatujui ni lini tutaanguka tuingie katika hiyo kabri. Ndugu zangu Waislamu, tufanye bidii katika ibada na Allah atujalie ni wenye kupata akhira na Jannatul Firdaus. Watu saba wale ambao watafunikwa kivuli siku ya Kiyama, siku ambayo hakuna kivuli ila kivuli chake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa rajulun qalbuhu muallaqun bil masajid, na mtu katika watu saba ni mtu ambaye moyo wake umefungana na misikiti. Kufungana na misikiti mvipi? Ni kwamba wewe akili yako kila ikifika wakati wa sala wakimbilia msikitini kusali, ikifika dhuhuri wakimbilia tena msikitini kuswali, ikifika asri uko msikitini kuswali, ikifika maghribi uko msikitini kuswali, ikifika isha uko msikitini kuswali. Basi moyo wako umefungamana na msikiti. Siku ile utakapotiwa kaburini na watu wako wameondoka, na we uko ndani ya kaburi, wasikia sauti ya viatu vyao waondoka, kanati salatu inda rasi, sala itakuja ikae kwenye kichwa chako. Wasiyamu an yamini, na saumu itakuja ikae upande wako wa kulia. Na mwanzo wa kiyama ni hii kaburi tuliyoizungumza, na hatujui sisi tuko wapi.
ولو أن إذا متنا تركنا لكان الموت راحة كل حي، ولكننا إذا متنا بعثنا ونسأل بعدها عن كل شيء.
وأما من أوتي كتابه بشماله فيقول يا ليتني لم أوت كتابيه، فيقول يا ليتني لم أوت كتابيه ولم أدر ما حسابيه، يا ليتها كانت القاضية، يا ليتها كانت القاضية، ما أغنى عني ماليه، ما أغنى عن